Mheshimiwa Samia Suluhu na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Kunenge. La pili, naomba nirekebishe kidogo kwenye introduction. Sisi ni Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, sio TCCIA. Sisi ni Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda nikukumbushe tu, tunakuja hapa leo kutoa ahadi. Tulishawahi kuja mkutano leo ofisini kwako, tukazungumza baadhi ya masuala kuhusiana na masuala yetu ya biashara, na tukakuahidi kwamba tutakuletea wafanyabiashara, na sisi ni waumini, tunaambiwa ina ahada kama masura, tukiahidi lazima tutekeleze. Tumekuletea wafanyabiashara 100 plus hawa mbele yako. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika introduction imeshakumbuka vizuri, viongozi wetu wakuu hapa ndani, lakini sambamba na hilo tumeandamana pia na viongozi timu ya Clearing and Forwarding Agency, kwa sababu hawa unaowaona hapa ni importers, na kwa niaba yao wamewakilishwa mimi na Bwana Yusuf Hamis Yusuf au Toshi, naomba asimame apungie mkono kwa haraka haraka. Watu wengi hapa wamezungumza kwa dakika 9 mpaka 11, mimi sitazidisha zaidi ya dakika 3. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vision ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ni kuunga mkono juhudi za serikali katika nyanja za kuiletea nchi mafanikio yake. Na kila serikali inaposema, Jumuiya ya Wafanyabiashara tunachokifanya cha kwanza ni kukubali yale yote yanayosema na serikali, whether yanaumiza au hayaumizi, kwa maana ya kwamba na maana ya 100% compliance. Tunachokifanya kwa dhana ile ya anayejua kiatu kina maana ni yule anayevaa, tukiona jambo limetusumbua, basi kwa ulimi mwepesi na mzuri tunakwenda kwenye channels ambazo ni sahihi, tunazungumza na serikali kwa maana ya kuwaomba, alafu wao wanatusaidia masuala yetu, na haya mambo tumekuwa tukisaidiwa tokea huko nyuma, na kwa sasa kipindi hiki cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tunasaidiwa kwa mwendo kasi, na wewe ukiwemo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2017 there was a special event. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ninayemzungumzia hapa sasa hivi tulimwalika sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania kama mgeni rasmi, na mimi nikawa motivational speaker siku hiyo kwenye event hiyo ya siku hiyo. Ilikuwa ni issue ya wanawake katika masuala kwa haraka haraka, niko na sekunde 28. Haraka haraka, tulimuomba Mama Samia Suluhu Hassan kwamba katika masuala ambayo wafanyabiashara ambao ndio hawa ambao wako mbele yako hapa atusaidie ni katika masuala ya viwanda, kwamba tupewe locations kwa ajili ya viwanda ili kusudi hawa wafanyabiashara sasa waende kuwekeza kwenye viwanda. Na pale pale akaniambia, Jeda, njoo tushakutana naye mara mbili kwenye event hiyo na event nyingine nyumbani kwake kuzungumzia the same. Of course ananisikiliza na ananiona, ikiwezekana huko ukidanganya manake unachezea ndani. Kwa hiyo unazungumza ukweli kwa pamoja. Naam, kwa hivyo alituahidi kwamba atatupa maeneo bure, na sisi tukasema sasa tusifanye jambo kwa kukurupuka. Tulichokifanya tuliposikia kuna event ya kumpongeza, kwa sababu sasa sisi ndio wa kumpongeza. Tulichokifanya bwana, sisi tuliamua tukusanye watu wetu tuwalete, na hivi ndio tulivyofanya kwenye event ya mwaka 2017. Kwenye ile event ya siku ile ndani tulianza kwa dua, na nitakumbusha yeye kama nakumbuka. Katika dua nilipokuwa nimeomba mimi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoa nafasi ile pale, nilimwambia mama, kwa haya unayotuahidi tunakuomba uendelee. Hatumaanishi kwamba sisi labda hatukutaka kwa yale aliyotangulia, hapana, lakini Mwenyezi Mungu kwa shani yake ametaka mama aendelee, na ndio maana alipoingia tu ajui kwenye dua yangu ile ile tena akasema kazi iendelee. Sawa, kwa pamoja Mheshimiwa, kwa huko nimeshamaliza.
Tunaweza.
Tunapokwenda sasa nazungumzia kwa uchache, dakika 1 na sekunde 12. Kwa uchache nini amefanya? Sisi wastaarabu tunataka kuzungumza, watu wameshachoka na sura zao, muda hautoshi tena. Kwanza alipofika tu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alifungua nchi kama ambavyo wote mnaona. Kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sisi field yetu na hasa importers, ametufungulia nchi na anaendelea kufungua, na Mwenyezi Mungu amweke ili kusudi azidi kutufungulia. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan huhitaji miwani ya mbao kuweza kuona au miwani ambayo ni crystal clear kuweza kuona. Ameunganisha upinzani na serikali kuu. Sisi sio kama sio wafanyabiashara, sio kama sio wanasiasa, lakini wafanyabiashara. Tunatambua kwamba kukiwa na harmony katika nchi, ina maana hata biashara zetu sasa zinakwenda kufanya nini? Zinakwenda kukua. Kwa maana hiyo ni achievement ya kwanza ambayo tunapongeza sana, na nimeona amekwenda mbali mpaka ameenda kwenye vikao vya vyama vya upinzani. Nani amefanya hivyo? Inaonekana huyu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alistahili kuishi Marekani kwa sababu kule wanafanya hivyo. Asante.
Ametuondolea withholding tax dakika 2 na sekunde 16. Ametuondolea withholding tax kwa biashara zetu. Tumekuwa tukilia. Of course serikali imekuwa ikisikiliza mara kwa mara kupitia kwa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, na kukumbusha tu Dodoma by then aliwahi kutupandishia threshold ya VAT kutoka milioni 40 kwenda milioni 100. Sawa? Na Mheshimiwa Rais naye alipokuja akapita mle mle, ametembea mle mle, amekwenda ameondoa withholding tax. Lakini sambamba na hilo amekwenda ametoa tax holiday kwamba mfanyabiashara mpya anapoanza biashara yake haanzi na kulipa kodi moja kwa moja. Anaanza kwanza na holiday ya miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Kwa hiyo lakini pia mbali na hilo, Mheshimiwa Rais indirectly, ingawa hakuitolea maelekezo moja kwa moja, kila tukiingia kwenye vikao na particularly kwenye sehemu yetu ya biashara kupitia mamlaka yetu ya mapato na Ndauka ambaye ni kiongozi wetu mkoa wa Kibaha wa Pwani anaelewa, imekuwa kila jambo la serikali linapofanyika, be it taxes, be it development in terms of labda investments, wamekuwa wakituita na kukaa na sisi. Tunaitwa Dodoma mara kwa mara, input za kutengeneza sheria za nchi kwenye masuala mbalimbali, wataandika ripoti imetolewa na JWT, JWT, JWT. Lakini TRA wanapotaka kufanya mambo yao sasa hivi hawafanyi bila kutusikiliza, na behind the curtain tumeambiwa kwamba haya ni maelekezo ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Niendelee? Hata mkisema niendelee, siendelee kwa sababu sasa tayari dakika 3 zimekwisha. Asanteni kwa pamoja. Jamhuri ya Muungano. Asanteni sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.